Shahidi wa nane wa upande wa Jamhuri katika kesi ya mauaji ya kukusudia ya mtoto mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja anadaiwa kuuawa na baba yake, ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa alimuua mtoto wake huyo kwa kumnyonga akidai si wake kutokana na mtoto huyo kutomfanana. Shahidi huyo H8250 Detective Koplo Alex kutoka Ofisi ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai wilaya ya Mbogwe mkoani Geita ametoa ushahidi huo Aprili 16, 2024 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Geita. Kesi hiyo ya jinai namba 53 ya mwaka 2022 dhidi ya Shemas Anold Juma inasikilizwa na Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Geita Kelvin Mhina. Shemasi anakabiliwa na kesi ya mauaji akidaiwa kuua kwa makusudi mtoto wake Anna Shemas Oktoba 19, 2021 huko kijiji cha Kakumbi kata ya Masumbwe wilaya ya Mbogwe mkoani Geita kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha Kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Katika ushahidi wake, shahidi huyo wa nane akiongozwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali Godfrey Odupoy ameieleza mahakama kuwa yeye ndiye aliyemhoji mshtakiwa na kwamba katika mahojiano hayo amekiri kutenda kosa na kueleza sababu za kutaka kutenda kosa hilo. Shahidi huyo amewasilisha maelezo ya onyo ya mshtakiwa aliyemhoji kuhusiana na mauaji ya mtoto wake ambayo amepokelewa kama kielelezo cha tatu cha ushahidi wa upande wa mashtaka. Kwa mujibu wa maelezo hayo, kama ilivyosomwa mahakamani, mshtakiwa alikuwa akiishi na mkewe Kulwa James, ambapo Oktoba 18, 2021 saa 12 jioni huko kitongoji cha Kakumbi alimwomba mkewe ampeleke mtoto wake hospitali ambaye sasa ni marehemu kwa kuwa alikuwa anaumwa tumbo. Wakiwa njiani kwenye pikipiki, Shemasi alimwambia dereva ampeleke Logito, na wakati wako njiani alimkaba mtoto shingoni huku akiwa amemziba mdomo na pua. Alipofika Logito alimtaka dereva bodaboda asimame amsubiri, na yeye alikwenda hadi sehemu yenye shimo lilokuwa na maji na kumfunika mtoto kwa kitenge kisha kumtupa kwenye shimo. Baada ya kurudi nyumbani, mkewe alimuuliza kuhusu mtoto na yeye alimueleza kuwa amepelekwa hospitali ya Bugando na bibi yake. Shahidi wa tano katika kesi hiyo, Kulwa James, ambaye ni mama wa marehemu, ameieleza mahakama kuwa siku ya tukio mtoto alikuwa akilia, ndipo baba yake alimbeba na kumpeleka hospitali, lakini aliporudi hakuwa na mtoto, na alipohoji alidai amepelekwa hospitali na bibi yake. Amedai kuwa baada ya majibu hayo alianza kulia kwa sauti, ndipo watu akiwemo mwenyekiti wa kitongoji walifika na akawaeleza mumewe amerudi bila mtoto, na mume wake ambaye kwa sasa ni mshtakiwa alitakiwa kumpeleka mama wa mtoto kwenye hospitali aliyolazwa mtoto, na kesho yake walianza safari ya kwenda Mwanza. Amedai wakiwa safarini kuelekea Mwanza, alimwambia mama yake amemtumia ujumbe wa simu kwamba mtoto amezidiwa na amepelekwa Muhimbili. Amedai kuwa baada ya kufika Mwanza walikaa nyumba ya wageni kwa siku tatu. Wakarudi Masumbwe, lakini hawakufika kwenye nyumba waliokuwa wamepanga, na alipohoji sababu, mume alimweleza kuwa wasirudi kwa kuwa majirani ndio waliomloga mtoto na kwamba wakirudi hata yeye kidonda chake cha operesheni ya uzazi hakitapona. Baada ya miezi miwili akiwa Masumbwe, mume wake hakurudi nyumbani na alipata taarifa kuwa amekamatwa na polisi kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Hivyo Novemba 22, 2021 alikwenda Kahama kwa mjomba wa mume wake, na alipofika alipokelewa na pole ya msiba, na alipohoji msiba wa nani, alielezwa kuwa mume wake alipiga simu akisema mtoto wao amefariki. Baada ya ushahidi huo, upande wa mashtaka umefunga ushahidi wake, na mahakama baada ya kuzingatia ushahidi wa upande wa mashtaka imemuona mshtakiwa kuwa ana kesi ya kujibu na ikamtaka ajitetee. Mshtakiwa katika utetezi wake pamoja na mambo mengine amedai kuwa yeye hajawahi kuoa wala kuwa na mtoto. Amedai kuwa alikamatwa akiwa mnadani Bukombe kama mhamiaji haramu na kufikishwa kituo cha polisi Masumbwe, lakini baada ya siku tatu alifikishwa mahakamani na kupandishwa kizimbani akisomewa shtaka la mauaji. Baada ya utetezi huo, mshtakiwa kupitia kwa wakili wake aliyemwakilisha katika kesi hiyo ameieleza mahakama kuwa hakutakuwa na ushahidi mwingine, hivyo akaiarifu mahakama kuwa upande wa utetezi umefunga kesi. Jaji Mhina ameahirisha kesi hiyo mpaka Mei 30, 2024 itakapokuja kwa ajili ya hukumu. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.